KTN News. Get the whole story.
Tazama jukwaa la KTN, karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumeangazia masuala ya kilimo, sasa hivi tunaangazia masuala ya afya, mojawapo ya mambo ambayo Wakenya walihojiwa kuyahusu kwenye ripoti hiyo ya Infotrack, ambapo West Pokot ndio wameridhika zaidi kwa sababu mojawapo ya huduma ambazo wanazipata kufunguliwa kwa hospitali mpya katika eneo la Kapenguria, kuna zahanati kadhaa ambazo zimefunguliwa, wanapata huduma ambazo hawakuwa wakipokea awali. Na inanikumbusha wakati wa kongamano la ugatuzi tulipokuwa kule katika kaunti ya Uasin Gishu, mwenyekiti Waiguru alitaja kwamba Mandera walikuwa wametekeleza upasuaji wao wa kwanza wakati wa kujifungua, wa kwanza katika historia. Na unaona kaunti kama West Pokot inajivunia masuala ya afya. Hiyo cho kinakueleza vipi? Ikifuatwa na Homa Bay kwa asilimia 57, kisha Tharaka Nithi 56, pia pale kuna Turkana, Kwale, Makueni, Elgeyo Marakwet, Embu, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Murang'a, Kirinyaga na Kericho. Kaunti ambazo zimejivunia kuhusu masuala ya afya. West Pokot ndio iko kidedea. Linakushangaza hilo?
Halinishangazi like, kwa sababu tuseme ukweli, ile function ambayo tunaweza sema imeshikiliwa na kaunti vyema kuliko zingine zote ni hii ya afya, kwa sababu ndio fedha zimejaribu kufuata ugatuzi na zimewekezwa katika serikali za ugatuzi haswa katika hii mikakati ya kujenga hizi zahanati, kujenga hizi hospitali, kujenga all of this infrastructure ambayo inasaidia mwananchi kusema ya kweli anaona kwamba hii sekta ya afya inaanza kunawiri. Na kwa maeneo kama haya ya West Pokot na Kapenguria, ndio wakiona hospitali mpya ya county ama ya sub county imefunguliwa, kweli kwao wataona ni kwamba kuna maendeleo yamekuja hapo, kwa sababu hapo awali ilikuwa labda inawabidi waende katika kaunti zingine kwele kutafuta matibabu, kupata wale wauguzi ambao wanawasaidia wao mashinani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni kweli yanasaidia sana, lakini pia ningependa kuwapatia kongolea viongozi wa pale West Pokot, kwa sababu pia inaonyesha ya kwamba iwapo utakuwa kiongozi ambaye ukipewa hizi fedha na unazitumia vile zinavyohitajika, basi mwananchi ndio atakupatia shukrani kubwa zaidi na atasema kweli kuna kazi inafanyika. Iwapo kama tungekuwa tunaendeleza ufisadi, na unajua ufisadi ukiangalia katika takwimu hizo inasema kwamba zile mikakati za kupunguza ufisadi bado hazijafikia kiwango cha kutosha, wako 39%.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo kama tunaweza komesha mambo ya ufisadi na viongozi waweze kushikilia zile kazi ambazo wamepewa kikatiba na wazitekeleze vilivyo, haswa katika hii sekta ya afya, basi utaona mageuzi mapya, utaona watu wakiweza kuishi kwa muda mrefu zaidi, wale ambao wanaugua wanapata matibabu kule mashinani, na wananchi wana shukrani kubwa na watasema ya kwamba ni kweli tunaona maendeleo yakifanyika. Kwa hivyo kwa maeneo haya yote pale Homa Bay ukiona kwamba ndio wanasema ni sawa, Tharaka Nithi na Embu wanakubali kwa sababu wanaona hizo infrastructure zinatengenezwa. Jambo ambalo ningependa sasa kuhimiza hawa wanaofanya utafiti huu waende ndani zaidi na kuuliza, je, kando na mijengo kuwekwa hapo, je, ukienda pale katika hizi hospitali, je, unapata ile huduma ya kutosheleza na kukufanya useme kweli ndio huyu gatuzi inatusaidia?
Naam.
Kwa sababu jambo kuu sio hiyo mijengo ambayo yametengenezwa, ni zile services ambazo zinapewa mwananchi.
Naam.
Na ndio maana sisi kando tulikuwa tunasema hapo awali tunatofautiana na hizi hisia ambazo zimeonekana katika ripoti hii, kwa sababu kuna kaunti nyingi ambapo wananchi wanasema kwamba wakienda katika hospitali hawapati zile huduma za kutosha, madawa hayako, hawakutani na wauguzi ama wale daktari wa kutosha. Kwa hivyo hizi changamoto bado ziko, lakini katika hizi kaunti ambao wanasema wameridhika zaidi, wengi wao ni kwa sababu wameona majumba mpya yametengenezwa, kunazo facilities zimekuwa ambapo hakukuwa pale awali, na ndio maana unaona wakiwa na hisia za furaha na kutosheleka. Lakini bado kuna kazi, zile huduma lazima tuziangalie kwa makini, na haitoshi tu kusema Kapenguria sasa kuna hospitali hiyo imetosha.
Wale wananchi wakienda pale wapate huduma ambazo wanahitaji, wapate madawa za kutosha bila kutozwa fedha za juu, na wakitoka hapo wakiwa wameridhika.
Naam.
Tukiuliza mwaka ujao na ionekane kwamba wao wameridhika na huduma, basi tutasema basi kaunti ya Kapenguria kila mtu aache kwenda huko nchi za nje kufanya benchmarking, waende Kapenguria wajue maneno inaendelea namna gani.
Maneno iko vipi? Na naona mmoja Priscilla Kapchok akiwa Kapenguria.
Yeah.
Nikija Kapenguria nitakutafuta. Wewe ndiye utakuwa mwenyeji wangu. Priscilla Kapchok akiwa Kapenguria amesema umelenga ndipo. Mimi ni mkazi wa Pokot, tena karibu na hospitali, na huwa tunapokea hata majirani kutoka Trans Nzoia kwa matibabu bora.
Wow.
Ehe. Haya, mwingine anasema Vihiga kuna shida, stima nimekosa tangu nyakati za COVID na nimeenda kila mara kwa afisi za KPLC hadi head office, wameshindwa kushawishi Vihiga office kunihudumia. Public participation Vihiga ni hadithi tu, na nimejaribu kufuatilia mpaka nikachoka, na viongozi wameweka vikaragozi zao kwa kuwalinda kwa kila jambo. Ni David Obouta Bila Ombaya wa Eluhobe Bunyore. Natumai kwamba nimetamka vizuri. Mwingine anasema Kitale 10 out of 100. Yani Trans Nzoia hakuna kitu, kwanza hospitali pia ni uongo tu. Mwingine anasema nawapata kutoka Hamisi Vihiga, afya na barabara si mbaya kama majirani wetu. Mimi ni Zakaria Siali Chepnaywa. Mwingine anasema hapa Kaptarakwa Elgeyo Marakwet kuna mabadiliko mengi imefanyika kama stima, barabara na maji. Ni Isaac Arab Kirar nikiwa Kaptarakwa. Mwingine anasema ni David hapa Kakamega, naona maendeleo ya Posters Network sasa iko full. Mwingine ni Antonia Kenneth, Vihiga County, ukabila na kuandika kazi, miradi kubwa kubwa zimeenda Luanda na Bunyore. Mwingine anasema Vihiga ni kutupa. Kutupa sijui. Haya, mwingine anasema ameunda barabara kutoka Gilgil. Sijui anamaanisha nini. Lakini unaona kuna Wakenya ambao wameridhika. Kabla kuondoka katika hili swala la afya, kwa sababu ni mojawapo ya huduma ambazo zimegatuliwa. Tumeona mizozo iliyokuwepo tangu gatuzi kuzaliwa, mivutano, migomo ya wahudumu wa afya, hospitali kutokuwa na dawa, kaunti kudaiwa na KEMSA bila malipo kutolewa wakati unaostahili na kadhalika. Wewe binafsi unaona kumepigwa hatua, ni kitu ambacho kinakuridhisha? Kwa sababu tunapoangalia kwa zile takwimu eneo la Rift Valley ndio limeorodheshwa kama ambalo limepiga hatua kwa asilimia 50, Central asilimia 50, Nyanza asilimia 49, Eastern 49, Coast 48, Western 47, Nairobi 47, Northeastern 46. Kwa ujumla maendeleo katika uwekezaji katika afya ni asilimia 48. Tuwekeze wapi zaidi kabla tuingie katika masuala ya elimu?
Good. Nadhani kuna huu mradi Rais amekuwa akizungumzia sana wa CHPs, Community Health Promoters.
Yes.
Kiwango kikubwa nadhani wamecheza role kubwa sana, na labda utapata watu wengi wanaoshabikia mambo ya afya watakuwa kwa njia moja au nyingine wamekutana na CHPs wakawahudumia, wamewapatia huduma za dharura za haraka bila kuhangaika. So kwa njia moja au nyingine labda wamechangia kiwango kikubwa, na nashukuru kwamba serikali ya kitaifa inafanya partnership na zile za county kuhakikisha kwamba CHPs wanakuwa appreciated kwa kazi ambayo wanafanya. Lakini pia ni vizuri tukubali kwamba licha ya kuwa counties zimejaribu kadri ya uwezo ya kuhakikisha kwamba zinaweka dispensaries in almost every ward, lakini swali ambalo ni kubwa sana la kuweza kuuliza ni hizi dispensaries ziko well equipped and facilitated, kwa sababu kukuwa na structure ambayo facilitation iko very poor, ambapo mtu hawezi akaenda pale akasaidika, inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini ndio kuna need ya kuweza kuwekeza kwa sekta ya afya, lakini pia tukubali mwaka huu wa kwanza wa awamu ya serikali hii hatujaona visa vingi vya kuandamana kwa madaktari, manurses, hata wakati ambao walitoa onyo kwamba wanataka kufanya, sijui kuliendaendaje, lakini haikufanyika.
Naam.
So inamaanisha Kumekuwa na improvement hata jinsi ya kuweza kuhandle wale watenda kazi. Labda counties zimepata mbinu mbadala, badala ya kuwa awamu iliyopita tulikuwa tunaona wahudumu wa afya wanaposema tunataka tupewe hivi, wanaambia mfanye ama muache kazi. So labda magovernors na counties wametafuta mbinu ya kuweza kudeal na hili, kwa sababu wakati ambapo mfanyakazi atakuwa hajaridhika, hata services, hata ukiequip namna gani, services bado zitakuwa ziko duni. Lakini wakiridhika wale wanaotenda kazi, then kazi itakuwa kila mtu anahisi vizuri, kwa sababu ninapofika kwako wewe kama mhudumu unanihudumia na furaha, kwa sababu haki zako zimeweza kuzingatiwa. Kwa hivyo labda there is a need waweze kukua more empowered na facilitated kwa kazi zao, so that watu wanapoenda kwenye zile maeneo ya kuweza kuhudumiwa wanapata services. Nimekuwa nikitafakari tu kuhusu West Pokot na nikafikiria pia tukiangalia kwa cases za mortality, inasemekana kwamba wamama wengi sasa wameanza kujifungulia hospitalini as opposed na pale awali walikuwa wakijifungulia nyumbani. So tunapoona ripoti kama hizo inaridhisha kwamba watu wameelewa. County government zilipokuja wamekuwa wakijaribu kuweka that infrastructure upande wa health na watu wamekubali that transformation.
Naam.
Kwa hivyo kukubali hiyo transformation imefanya kila mtu aweze kujua, naweza kuwa sijafika lakini najua kuna hospitali mahali fulani. Kwa hivyo mtu akiwa mgonjwa atasema pelekeni hospitali ile. So ni serikali ya county iweze kujizatiti kuhakikisha kwamba ziko functional. Madeni ya county government, nimesikia wengi magovernors wengi wakisema tumemaliza madeni ya KEMSA, hatuna madeni, tunaendelea kufanya kazi ili madawa zikuwepo. So ni bidii iwekwe. Tunawapongeza magavana wanaojituma kuhakikisha kwamba wananchi wanapata services kwa wakati unaofaa, na wale ambao wamezembea kidogo wajikakamue, waweke bidii ili Mkenya aweze kupata manufaa hasa ya ugatuzi, kwa sababu ugatuzi haukuja kwa sababu ya kunufaisha gavana, ilikuja kwa sababu ya kumnufaisha mwananchi wa pale chini. So waweke bidii, wananchi wafurahie.
Naam, tuangazie masuala ya elimu. Hatujamalizana na West Pokot. Bado West Pokot ndio wako kidedea katika masuala ya elimu kwa asilimia 63.
Yes.
Na ni eneo ambalo kwa miaka mingi limetajwa kwamba linakabiliwa na utovu wa usalama. Tumeona hata nyakati za mitihani kunakuwa na taharuki nyakati za mitihani. Vile vile mawasiliano yalikuwa chini, unapata kwamba shule zilikuwa ni chache, na sijui mbona hamjaleta kadi na mtoto wangu anafanya mtihani.
Ya, huku tuambia.
Haukutuambia.
Takutumia kwa
Bila shaka
Haukutuambia.
WhatsApp.
tunawatakia wanafunzi wote kila la heri.
Sasa tunawatakia kila laheri tukiwa hewani wa Kenya, wanafunzi wote wa Kenya
Ile wafanye bidii.
Naam, kabisa.
wa success.
Yeah,
Kabisa.
Yes.
Kwa hivyo West Pokot ndio bado iko kidedea katika masuala ya elimu kwa asilimia 63, ikifuatwa na Elgeyo Marakwet, maeneo ambayo mara si mara yanatajwa kwamba yanakabiliwa na utovu wa usalama kwa asilimia 60, Murang'a asilimia 60, Tharaka Nithi 58, maeneo mengine ni Kericho, Kwale, Nyandarua, Kirinyaga, Uasin Gishu, Bomet, Vihiga, Nyeri, Trans Nzoia, Embu.
success kabisa.
Kuna takriban kaunti 25 ambazo zimeorodheshwa katika masuala ya elimu. Na ni wakati ambapo wengi wamekuwa wakikanganyikiwa, ni kama serikali kidogo haina ile wanaita mutaratara kuhusiana na masuala ya elimu. Lakini wewe binafsi unaridhika na uwekezaji katika sekta ya elimu?
Na nimeridhika, na pia ningependa kuhimiza ni muhimu serikali ikiwa ikiangazia masuala ya utata wa usalama, lazima uangalie watu wakiwa na utata huu unasababishwa na nini. Kwanza ni kutokuelimika, pili ni pia kukosa kazi ama nafasi za kujifunza na kujipatia kazi ambayo inaweza kujimudu wewe mwenyewe. Na ukiona kaunti zinawekeza fedha katika hizi TTI, katika hizi early childhood centers hizi za shule za chekechea, inasaidia kwa sababu sasa wazazi na pia wale wanafunzi wenyewe wanapata kitu cha kuwaweka mashuleni na kujiendeleza huko katika masomo. Na iwapo serikali itamakinika na kusema ya kwamba badala ya kusema kila siku maeneo ambayo yako na utovu wa usalama ni kupambana nao na kwenda kuweka maaskari wengi na kwenda kuweka kujaribu kufurusha mabunduki, hakikisha kuna maendeleo.
Kwa sababu ukiweka maendeleo watu watakoma hii mchezo ambayo wamekuwa wakifanya ya kuibiana mang'ombe na kufanyana dhulma tofauti tofauti, na kuanza kuangalia, je, sisi tutajisaidia kivipi? Kwa sababu barabara ndio hii tunayo, shule ndio hii tunayo, vijana wakisema kwamba hawana makazi wanaenda wanapata TTI imejaa, iko na vifaa, iko na walimu, wanaona hamna haja ya kuendelea kufanya mambo na kufukuzana huko katika vichaka na kupambana na madrone na kulipuliwa na maaskari. Afadhali waende wakajisomeshe na waweze kujikimu. Ni muhimu zaidi pia kaunti ambazo ziko hapa sasa zianze kuangazia, je, watafanya nini wakishirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba wametengeneza miradi ambayo yanasaidia wanafunzi kuenda kukaa shuleni.
Naam.
Ama masuala ya darasa ambazo zinahitajika. Ni jambo la kusikitisha, inabaki ni kuwa tu ni serikali kuu ijenge. Ingekuwa ni vyema vile tunavyoona kuna, unajua sheria inasema ya kwamba iwapo kutakuwa na haja basi serikali ya county na serikali ya national government wanaweza shikana mikono wahakikishe ya kwamba pale kuna ubunifu wa utekelezaji wa functions za serikali wanaweza shikana mikono na wafanye. Kwa hivyo katika ma primary school waongeze zile darasa ambazo ziko pale, kuongeza zile bweni ambazo zinahitajika wanafunzi kuwa katika mashule haya. Tukiwekeza namna hii na kuhakikisha kwamba walimu wengi wameandikwa kazi, ukiendelea kuongeza idadi ya walimu katika maeneo haya utapata wanafunzi ndio wanaenda shuleni. Tukiweza pia kuwekeza fedha katika chakula cha mchana, kinasaidia wanafunzi wengi kwenda shuleni na kubaki mashuleni, itasaidia pakubwa, na utaona wananchi wanaridhika na wanasema kwamba serikali inawasaidia wao. Kwa hivyo kwangu mimi himizo kubwa ni wale magavana ambao wanafanya kazi kongole, na wale ambao bado wamekuwa wakilegeza kamba, tafadhalini tieni bidii. Haya, hizi hisia ambazo zimeonyeshwa na wananchi ni marks zingine ambazo ndizo ni za kutosha, lakini hazijatosha. 40% ukiangalia ati average ya education, hapo bado tuko katika hali ya mzaa. Jambo moja tu ambalo linaweza toa wananchi wengi kutoka katika hali ya umaskini katika hali ya weza kujikimu ni kuhakikisha tumewekeza fedha za kutosha katika sekta ya elimu.
Naam.
Na ni muhimu sana tuweze mwaka ujao tukiangalia wananchi wanasema tunaona ya kwamba tumefika 70% tukielekea 80%. Mambo ya 40% ndio tunaweza wapigia makofi, lakini bado kuna kazi na inabidi magavana na serikali kuu washikane mkono na wafanye bidii ya kuhakikisha mwananchi na watoto wetu wamesoma kwa bidii. Yeah.
Mmoja hapa anasema Kitale ndio fake upande wa afya. Mwingine anasema Zubeda Amini Rose, Taveta tunaenda hospitali nchi jirani.
Imagine Tanzania.
Hakuna dawa Taveta Hospital mwezi wa 5 huu.
Hiyo ni kweli.
Mwingine anasema Samburu gavana wetu anajaribu kidogo, utovu wa usalama tu ndio shida. Ni Samaya Nailashu kutoka Archers Post, Samburu County. Asante sana kwa ujumbe wako na tunatumai kwamba swala hilo litaweza kushughulikiwa. Hujambo Zubeda? Sijambo. Nafuatilia mazungumzo nikiwa Kabarnet. Ni Pastor Bernard Lugonzo. Huyu ni shabiki wetu mkubwa sana, huwa hakosi kipindi. Tunasema asante sana. Na hilo la Taveta pia linasikitisha, miezi 5. Na nadhani nimeona ujumbe mwingine mtu alikuwa akisema kwamba hawapati hata dawa kwa wale ambao wako na pressure, wale wako na kisukari na kadhalika. Na tunapoangalia na ni mambo ambayo yanaudhi sana. Tunapoangalia katika masuala ya elimu, eneo la kati ndio linaongoza katika uwekezaji kwa masuala ya elimu kwa 58% likifuatwa na Rift Valley. Kabla tufunge, wewe binafsi ungetaka kuona mabadiliko gani katika sekta ya elimu? Kwa sababu hapa ndio wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Ni vipi? Kwa sababu kwa ujumla ni 54% ya uwekezaji katika elimu.
West Pokot imeshabikiwa sana na tunapozungumzia West Pokot nakumbuka aliyekuwa governor alikuwa anaitwa
Naam, West Pokot.
Nyangapuo.
Lonyangapuo. Wakati kila mara alikuwa akisimama alikuwa na himizo sana kwa wananchi wake kwamba somesheni watoto, mwache wizi wa mifugo, endeni hospitali, msizae mkiwa nyumbani, watoto watakufa. Na hiyo uhamasisho inaweza kuwa pia imechangia pakubwa. Elimu West Pokot na maeneo ya yale maeneo ambayo yamekuwa na shida ya insecurity, wanavyo embrace elimu nadhani it's a plus. Inaweza kuwa haifanyiki kadri na viwango ambavyo vinahitajika, lakini Serikali yafaa iweke bidii kuhakikisha kwamba haya maeneo yanapata support kubwa. Nimesikia watu wakisema mwaka huu mitihani hazijawekwa security sana venye zinawekwa, hatujaona waziri wa elimu akikimbia hapa na pale kukuruka kara za mambo ya mitihani. Wajua, wakati ambapo unaweka security sana kwa kitu, watu wanaanza kuwa na ile suspicion, wanaona kama kuna kitu fiche kiko ndani. Sometimes ukiacha vitu ziflow, watu wanaanza kukua na ile nia na hamu ya kuweza kutaka kujiassociate. So naamini pia jinsi elimu mitihani za mwaka huu jinsi ambazo zimepangwa na ratiba jinsi inavyofanyika, pia tunaamini kwamba maybe the next result ama research ambayo utafiti utakaofanywa utatuonesha hasa matokeo halisi. Tunataka kuona matokeo ya mitihani itakuwa namna gani, kwa sababu ndio watu wamejituma kupeleka watoto shuleni, wazazi wengi wameanza kujua umuhimu wa elimu, na kwa sababu hiyo imesababisha ikawa ni kana kwamba kila mtu anajaribu kadri, ni kama sasa ni kama kipande cha keki, kila mtu anasema mimi lazima nimege kidogo nipate portion yangu, na nadhani it's a good trajectory, tunaenda direction nzuri kama nchi, na hata yale maeneo ambayo yanatajwa, mimi nadhani moyo wangu unatabasamu kwa sababu sasa Kenya inaelekea mahali ambapo kila mtu anaona umuhimu wa kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu, na hii ni very important.
Naam. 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 Bila shaka mmoja anasema Kajiado hakuna dawa hosi. Tunatumai kwamba hili swala la dawa hospitalini
Dawa zina shida
Na
kuna
kabisa, na
ni jambo
shida kubwa sana na muda umekwisha kabisa.
ndio tumesema nini, hospitali zinajengwa lakini hazikui equipped,
Lakini
hazina.
haziweki dawa ndani. Sasa inakuwa shida.
inakuwa ni tatizo.
Zubeda, wacha niseme hivi, ni muhimu sana kaunti ya Taita Taveta ichukulie hili jambo la hospitali ya Taveta very serious, kwa sababu ukisikia huyo amesema ya kwamba kunao watu wanaenda nchi jirani kwenda kutafuta huduma za afya, hiyo ni jambo la kosa, halifai kufanyika kwa sasa, na ni muhimu serikali kuu pamoja na kaunti wahakikisha kwamba wameweka madawa ya kutosha, wauguzi wa kutosha.
Naam.
Tuache hii mambo ya kuexport watu kwenda wakiwa wagonjwa kutafuta maoni, watu wakae nyumbani washughulikiwe katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, kutafuta huduma.
Otherwise hatutakuwa nchi tukufu, tutakuwa tumewazima nchi nyingine kwa masuala ya afya.
Naam. Asante sana. Ni Stephen Mwakesi, mweledi wa masuala ya siasa na uongozi, na David Alulu vilevile mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asanteni sana kwa kutuazima muda wenu.
Asante.
Mambo ni mengi, miundo msingi na kadhalika, lakini hatuwezi kuhitimisha yote katika kipindi kimoja. Tumeangazia yale muhimu zaidi kwa wananchi, na tunasema asante sana pia kwa muda wako. Muda usiokuwa mrefu na rejea na taarifa za KTN leo, na kusihi usiende mbali.